Phase 1, alafu twende phase 2, another 2000 units, 4 billion shillings. Ukilinganisha pesa ambayo tunaweka kwa affordable housing, markets na hostels ya wanafunzi hapa Trans Nzoia, 15.5 billion shillings hapa Trans Nzoia peke yake ya affordable housing, market na hostels. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo program ya affordable housing ndio tunajengea nao wanafunzi wetu wa polytechnic, ndio wapate manyumba ya kukaa, wawache kukomboa huko ambayo ni mbali na shule. Kitale National Polytechnic project imeanza hapo ya kujenga vyumba vya wanafunzi 1160 kwa gharama ya milioni 413. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mambo ya stima, tunaongeza stima hapa Trans Nzoia. Ile project inaendelea ya last mile connectivity in Trans Nzoia County alone, 750 million shillings to connect an additional 9,066 households. Tunataka kuweka maboma 9,000 stima hapa Trans Nzoia kwa gharama ya shilingi milioni 750. Niseme nisiseme? Ni two term, ni si two term? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Nitaje tu mambo ya vijana wetu. Hiyo affordable housing inatafutia vijana kazi 500 wameandikwa pale Maili Tatu. Kenya mzima 550,000 young people are today working under the affordable housing program as engineers, as electricians, as plumbers, as electricians, as plumbers, as carpenters, na watu ya mkono wamepata kazi hapo. Vijana hakuna sasa kutumika kufanya mambo ya bure, kwa sababu hii kazi ya affordable housing ni kazi ambayo itawa keep busy na wale wanabiashara wale ambao wako katika biashara ya siasa ya kufanya vijana kuwa mabloggers, kuwa hecklers, kuwa goons. Your time is over. We are going to create jobs for the young people of Kenya. They will not be available to be goons, to be hecklers, to be bloggers, or to be voting machine to elect you when the time for election come. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wale wanashindana na sisi wakiona vijana wanaona hecklers, wanaona goons, wanaona voting machine, wanaona bloggers. Sisi tukiongozwa na Rais Ruto, tukiona vijana wa Kenya tunaona rasilimali ya taifa, ndio tunawatafutia kazi ya affordable housing, ndio tunawatafutia pesa ya Nyota, wafanye biashara, watoke mitaani, wawache kuhangaika, wajenge Kenya yetu na wajenge familia zao. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Mimi nataka kurudi Nairobi, nitaketi na viongozi wetu wa Trans Nzoia ili tuongeze pesa ya barabara, pesa ya stima, pesa ya maji, pesa ya masoko, tuiongeze kwa sababu matatizo ya hii kaunti ni makubwa. Ni kweli si kweli? Tukiwa na viongozi wenu, tutaenda kwa rais atuongezee pesa ya stima, atuongezee pesa ya maji, atuongezee pesa ya barabara, tujenge Trans Nzoia yetu jameni. Mimi nataka niulize wale ambao wanashindana na sisi, mashindano ni sawa sawa, mashindano ni sawa, lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi, tushindane ni nani anafanya kazi zaidi, tusishindane na mambo ya ukabila, tusishindane na mambo ya vita, tusishindane na mambo ya matusi, tushindane ni nani anaweka bidii kusaidia watu ya Kenya bila ubaguzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Utawaona watakuja hapa Maili Saba, hawataji barabara, hawataji maji, hawataji soko, hawataji stima.
Hawataji kazi kwa vijana, hawataji manyumba, hawataji hospitali. Kazi yao ni nani aende.